Yanga bingwa CAF Confederation, Yanga bingwa ngao ya jamii, Yanga bingwa ligi kuu, Yanga bingwa FA mama yangu. Yaani hiyo utaka ustake.
Umeenda kuwavuruga kweli wenzio kule unatambia.
Umeshanielewa? Tunatamba popote, tunatamba kimataifa, tunatamba ndani, tunatamba South Africa, tunatamba kila sehemu ndugu yangu. Hebu angalia, mimi nashinda kuelewa wa Simba. Simba ashinde ananungunika. Anapata sare ananungunika. Anafungwa ananungunika. Sasa huyu mtu ni mtu wa design gani?
Kanungunika wapi?
Umeona ndugu yangu, leo uwanja mtupu huo. Simba hivi leo Simba ndio Simba tunayojua hii. Simba nusu uwanja hakuna mashabiki. Magoli yanafungwa, watu wanasikitika. Wamekaa kwenye viti hata kunyanyuka ni shida. Ndio Simba tuliyoizoea hii. Ndio Simba hii. Nisikufiche dadangu, mpaka 2030 ndio kombe hili tutaliachia Yanga. Wasipokuwa makini, nisikilize. Wasipokuwa makini, hili kombe mpaka 2030 ndio tutaliachia. Ndugu yangu, imeshafikia stage saa hizi Simba tuliwaambia shindeni Mapinduzi Cup, walikataa. Tukanya ndugu zangu, shindeni Mapinduzi. Mkishindwa kushinda Mapinduzi, haya makombe ya muhimu ambayo tunawekeza vikosi mabilioni na mabilioni, hatutaachia kombe hata moja. Umeshanielewa? Tumechukua ngao, tumechukua ligi, tumechukua FA, tunachukua CAF Confederation. Ndugu yangu, mpaka saa hizi
Na kafu mnachukua kombe la shirikisho Afrika.
tunatishwa na nani? Tunatishwa na nani? Nani wa kututisha?
Kuna wababe.
Wa nani mbabe? Tumempiga Msauzi alikuwa anamtetea kichaka chao alichokuwa nakitegemea, si ndivyo? Kichaka chao alichokuwa nakitegemea, si ndivyo? Kwa Mkapa juzi tumewakanda hizo mbili. Wanasema shirikisho kombe la Ruza. Nawaambia hivi, kama ni la Ruza, South Africa walichoma nyasi za nini? Nyasi walikuwa wanachoma za nini kama kombe la halifai? Ndugu yangu nisikufiche, tunaletea heshima. Tunaletea heshima Tanzania. Tunachukua hili kombe. Mama Samia akae mkao wa kula. Muda wowote tunaleta kombe. Muda wowote Tanzania ikae mkao wa kula, tunaleta kombe. Ndugu yangu.
Nini kinakufanya mpaka unajiamini kiasi hicho unasema kwamba kombe unakuja nalo?
Mama, mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anauona. Mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anauona, si ndivyo? Yanga leo tunampiga TP Mazembe. Katika historia haijawahi kutokea. Tumempiga Mazembe nje ndani. Tumempiga Monastiri, mtu ambaye anasema hivi kwenye takwimu, kwenye renki, kwenye performance ni top. Ukitoa Yanga anayefuatia ni Monastiri. Umeshanielewa? Tumempiga Bamako. Mpaka saa hizi tuna uhakika, nisikufiche mamangu, mpaka saa hizi na 90% ya kuchukua CAF Confederation. Na kuhakikisha uongo.
Wanasema uongo huo.
Kama uongo waulize wao wa kweli wanashiriki kombe gani? Mimi nasema kweli kwa sababu mpaka saa hizi nimeshafika nini? Nimeshafika nusu finali, naelekea finali. Wenyewe wanasema uongo. Uongo wenyewe wapo kwenye mashindano gani? Waulize, wanasema uongo.
Sema hujamaliza mechi bado kule unaenda.
Sijamaliza mechi. Sasa sijamaliza mechi, si ndivyo?
Za mwisho ushinde.
Hebu muoje basi yeye. Kama nisikilize. Kama wanasema hatujamaliza mechi, basi hatuna shida. Sisi nasema hatujamaliza mechi. Tutarudi tena hapa. Leo kesho waje tunachukua ubingwa. Kesho waje.
Mnafunga Dodoma Jiji hapo.
Yaani hiyo ni sawa na kumnyoa mlevi, yani ni kumsukuma mlevi. Tunachukua asubuhi na mapema. Hizo sherehe ndio maana tunacheza mechi yetu tunacheza saa 10. Kwa sababu tunajua kabisa mpaka kufika saa 2, saa 2 tumeshamaliza nini sherehe zetu.
Naambiwa mje na wachumba zenu, wewe mchumba wako ushamwandaa?
Ndugu yangu, kila kitu ni leo tu kwa bahati mbaya ndio nimeshinda, kwa sababu nikaona sasa ndugu zetu wamechukia sisi watu wetu kwa nani kwa wafungwa wakaniletea vurugu kwa mpenzi wangu, nikaamua nimwache.
Kamwe wewe.
Lakini nakuhakikishia dada yangu, kesho ninakuja full complete. Umeshanielewa? A to Z full complete, yani complete kabisa, full kabisa.
Mnakuja?
Ndugu yangu, sisi Yanga ni wasomi, tumesoma, usishangae, umeshanielewa?
Sawa, niambie kuhusiana na mpira ambao kalipiga mtani leo hapa.
Hawa ndugu zangu ndio hivyo tena ninavyosema, wakishinda wananungunika. Mpira of course wamejitahidi of course wamejitahidi. Si unajua tena rufu wenyewe.
Wamejitahidi magoli yote haya.
Magoli matatu ndugu yangu, mtu mwenyewe anataka kushuka daraja, mama Jeni bye bye, baba Jeni bye bye. Sasa mtu kama huyo ndugu tutafanyaje?
Wewe umemfunga ngapi Ruvu?
Tutafanyaje ndugu yangu? Basi tuwaachie wanawafariji
Wewe Ruvu umemfunga. Wewe Ruvu umemfunga ngapi?
mashabiki zao, wamejipapatua.
Na unamuulizaje?
Dada, mimi kwanza niwaambie hawa wapenzi wa Yanga, asitambe hapa kwamba sijui wanachukua makombe yote. Sawa. Of course wao ligi kwenye ligi imewini. Lakini kwenye upande wa federation anajidanganya tu. Bado ana mechi South.
Kwa maana huamini kwamba finali anatinga na pengine anaenda kuchukua kombe kabisa.
Mimi siamini kwa sababu timu ambayo amecheza nayo ukiangalia katika tangu mashindano ya Federation Yanga ameingia, timu aliyokutana nayo kwa kipindi hiki japo ameongoza kwa goli 2, ana mtaji wa goli 2, lakini ni timu ngumu ambayo inamhitaji achange karata zake vizuri anapokwenda South Africa. Sababu ile ni timu hata kama dadangu uliangalia mpira, yeye mwenyewe anaweza kuzungumza kiushabiki, lakini kimpira, na ndio maana ukiwafuata hata washabiki wa Yanga wenyewe wanakuambia kimpira walizidiwa kila kitu. Isipokuwa wao wanafurahi kwa sababu walipata nini? Matokeo. Sasa mimi na uhakika mechi inayokwenda South Africa wajipange vizuri. Wajipange vizuri. Watapata na aibu kubwa sana kwa sababu ile timu ni timu nzuri na tuliona hapa.
Kwa hiyo wanapokwenda huko asitambe hapa. Wao wamemaliza mechi yao nyumbani kwao na wao wanakwenda kwao. Kwa hiyo namtaarifu tu mtani kwamba hahifadhi maneno yake na tutakutana hapa, sijui atatueleza kitu gani.
Anasema uwe na akiba ya maneno.
Dadangu nisikufiche, siwezi kuwa na akiba ya maneno kwa Yanga hii. Nitakuwa na akiba ya maneno na hawa Simba ndo nitakuwa na akiba ya maneno kwa Yanga hii. Ndugu yangu nisikufiche, mtu anajidanganya danganya watu, anasema eti Yanga sio walizidiwa ball possession. Nisikufiche yale nisikilize, yale mashindano yanachezwa kwa target, yanachezwa kwa akili, umeshanielewa?
Takwimu zimeonyesha, sio kwamba takwimu zimeonyesha.
Sisi Yanga katika michuano yote hii CAF Confederation, si ndivyo? Ball possession tumeongoza mwanzo mwisho, tumekunguta watu.
Haya, ile siku ile tumeongozwa.
Hii ni mbinu za kocha, nisikilize, yule ni nabi, yule ni kocha, ile ni mbinu.
Mbinu wapi? Mbinu wapi?
Kipindi cha pili ilikuwaje? Kocha aliingia na mfumo. Nisikilize, ngoja nikupe akili, ngoja nikusaidie akili.
Nikwambie hivi.
Unajua nyie sasa mshavurugwa. Ngoja nikusaidie akili.
Sio kuvuruga, nyinyi ndio mmevuruga.
Simba si ile siku, si ndivyo? Yanga alichokifanya ni kitu hichi kimoja kwamba bana hii game hawa watu hatuwajui, hatujai kucheza nao. Cha kufanya hapa ndio kufanya ni tu defense.
Kwa hiyo waliwazidi.
Tu defense tuwasome.
Waliwazidi, sio kama mwa defense, waliwazidi.
Nisikilize sasa, ngoja nikupe madini, ngoja nikupe madini.
Kwa sababu wamecheza mpira bora kuliko nyinyi.
Nisikilize mimi ndio bingwa, nisikilize. Hawa washavurugwa.
Bingwa wa nini? Wewe ni bingwa wa nini?
Wakati sikiliza wewe, wakati unalalamika Ruvu inashuka daraja, ile timu umecheza nao
Kipindi cha pili tumemwingiza Shua Boy na Mudathir Yahya, tumeteka dimba. Tumeteka dimba, tumeteka dimba, mwisho wa siku tumeshinda goli 2-0.
imeshuka daraja.
Wanahoja, tumeshinda 2-0, wanahoja.
Wewe
Wakati unaicheka hii Ruvu,
Wanahoja. Hawana hoja.
Hawa walocheza nao bwana kama Ruvu Shooting tu watu nao leo.
daraja ile kwao. Sikiliza, waambie hivi.
Unaona? Yaani hawa kama Ruvu Shooting tucheza nao leo. Huyo anaongea sana mtani, unaona?
Imeshuka daraja.
Mtani anaongea sana lakini mtani wenyewe huyu hapa alisumbuliwa mpaka akasubiria dakika ya mwishoni.
Waambie hivi, mashindano haya hayahitaji mpira mzuri, yanahitaji kupita tu.
Magoli yake akaanza kupata ya papatu papatu. Unaona?
Mashindano haya
Unasema?
Pia
hayahitaji mpira mzuri, yanahitaji ushindi tu.
Unampa nafasi Yanga.
Mpira mzuri wala nini, yanahitaji matokeo tu.
ndio bado
Mpira mzuri kama angalie Barcelona.
Unampa nafasi kubwa Yanga. Mbona kuuliza swali na kwambia kwa hiyo unampa nafasi kubwa Yanga kutinga fainali na kuchukua kombe kabisa.
Nampa Yanga.
Kwa nini? Kwa nini?
Si uwezo anaoonyesha. Kuna timu gani ambayo inaweza kumkaba Yanga?
Huyu ni
Timu ipi?
Mimi niko tofauti.
mshabiki wa mpira. Huyu ni mshabiki.
Na kwa sababu gani? Kwanza ile timu anayocheza nayo of course anaweza akashinda, lakini kwenda nani kuchukua kombe sio rahisi, kwa sababu ile timu anacheza nayo inaenda kushuka daraja.
Kushinda hawezi kushinda.
Muulize imeshika nafasi ya ngapi kwenye ligi ya Afrika Kusini?
Timu yoyote inayocheza na Yanga, kabla haijacheza na Yanga, kabla haijacheza na Yanga ni nzuri.
Na sisi ngoja, sisi tumecheza na washindi.
Ikishacheza na Yanga ndio mbovu. Yaani kabla haijacheza na Yanga ni nzuri.
Inacheza imeshiriki nafasi ya ngapi?
Yanga akishashinda ni mbovu.
Ligi ya huko. Iko nafasi ya ngapi Afrika Kusini?
Unamkumbuka yule aliyotolewa na Experience? Yule aliyotolewa na Experience kwenye klabu bingwa, si alishashuka daraja? Au si alishashuka daraja?
Iko nafasi ya ngapi sasa?
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.